Kwake Doto Ruta Mokili, anapiga chenga Doto Ruta Mokili, anakwenda kule Yusuf Bana, gonga tena hapa kwake Doto, anaweka mpira ule kifuani, anakwenda Doto, Doto anakwenda anagonga kichwa hapa kijana Benedict Mwakitalu, anapiga hapa Twaha, anapotea chukua Bana, Bana na mimina chini chini hapa kwake Said Mrisho, anajenga kibue hapa na huyu Benedicto Mwakitalu, fullback 4 wa timu ya Simba, na utoa mpira ule nje. Haya, mpira unakurusha kuelekea katika goli la timu ya Simba, anarusha hapa Yusuf Ismail Bana, anarusha moja kule golini, anagonga kichwa mzee baba la kama hapa, lakini anaokoa hapa goalkeeper Riziki Shawa, na wakati huo amechezewa madhambi hapa goalkeeper, na mpira unawekwa chini, unapigwa. Anaweka pale goalkeeper Riziki Shawa, anamwachia center half wake Jamhuri Kihwelo, anarudi nyuma hapa Jamhuri Kihwelo, hajapiga bado. Haya, kwa mguu wake wa kulia na mimina mpira ule, lakini hata hujavuka mstari wa katikati, anagonga kichwa Doto mbele kabisa pale. Kiwelu anagonga tena kichwa mbele kabisa hapa, Mkambi na anajibu chini kwake Hussein Idi, lakini anachukua hapa huyu kijana Sebastian Mwandamka, anapeleka huku kwake John Douglas, anagonga hapa kwake Twaha Hamidu, apiga chenga nzuri, Twaha anakwenda na mpira kule.
Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo waligani, nikitumaini uko vizuri ukiendelea ku update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, ku like, kushare na kucomment ili unapata update kama hizi kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, leo tumeamka na taarifa ya kusikitisha, ni juu ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar na msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Charles Hilary, ambaye amefariki dunia alfajiri ya Mei 11, 2025. Charles Hilary ambaye pia amewahi kuwa mtumishi mwandamizi wa Azam Media kati ya mwaka 2015 mpaka 2023 alipohitimisha muda wake akiwa ni mkuu wa idara ya redio ya UFM baada ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu ya Zanzibar. Kwa mujibu wa ndugu wa karibu, Hilary amefariki baada ya kuugua ghafla na mauti yamemkuta akiwa njiani kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Mtangazaji huyo wa zamani, kinara wa Azam News na mkuu wa UFM, ana historia ndefu katika utangazaji akiwa amevitumikia vituo mbalimbali vya habari ikiwemo shirika la utangazaji la taifa TBC, wakati huo ikiitwa Radio Tanzania, na shirika la utangazaji la Uingereza BBC na DW idhaa ya Kiswahili. Kupitia taarifa hii wengi wamezungumza, na moja ya watu ambao wamekuwa pia karibu na Charles Hilary ni Maulid Kitenge, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimepokea kwa mshtuko sana taarifa za kifo cha mwalimu wangu Charles Martin Hilary Nkangwa, ambaye kwenye mabano anamuita Tishio. Alinipokea na kunifundisha kazi akiwa bosi wangu wakati huo akiwa mkurugenzi wa Radio 1 mwaka 1999, na aliendelea kunifundisha kazi hii hata alipoondoka Radio 1 na kwenda DW Jerumani na BBC, ambapo mara kadhaa nilikuwa na kwenda huko. Nkangwa, moja ya staili yake ya ufundishaji kazi ilikuwa ni lazima ujue kazi hiyo, maana alikuwa anakukosoa bila kukuonea haya. Alafu akijua umenuna kwa kukosea na kuchekesha kidogo. Ni mtu wa aina yake kuwahi kukutana naye hapa ulimwenguni. Kipaji cha hali ya juu cha utangazaji, aliyejua rafuzi nzuri ya Kiswahili. Ukimweka katika kutangaza mpira yumo, ukimweka katika kutangaza habari, kitu ambacho aliwahi kuniambia na kipenda mno na kuenjoy pia yumo. Nkangwa ameondoka dunia akiwa anaipenda mno kazi ya utangazaji kuliko kitu chochote ulimwenguni. Hakika tumempoteza gwiji hasa la utangazaji. Machozi yananitiririka wakati naandika haya. Pumzika kwa amani Nkangwa, umeacha vijana uliotupika kisawa sawa kwenye kazi hii na uhakika hatutakuangusha. Bana, hii ni ujumbe ambao ameandika Maulid Kitenge. Lakini moja ya watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi kwa karibu sana akiwa Azam TV ni Yvonne Kamuntu, ambaye naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip akiwa ana have fun na Charles Hilary, alafu akaandika thanks God for your happiness life babu, kama ameandika hivyo. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.